Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kujua sifa za Mwenyezi Mungu zikoje. Mwenyezi Mungu ni mkamilifu kwanza. Pili, hii ni kinga ya kwanza, kujua sifa za Mwenyezi Mungu. Pili, at-ta'awudh min fitnati ad-dajjal, kuleta dua maalum na kiumbe kama huyu, dua ambayo Mtume Mwenyezi Mungu kawafundisha masahaba. Imekuja katika hadithi ya Bibi Aisha, katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume amesema idha tashahhada ahadukum falyasta'idh billahi min arba, mmoja wenu akitoa shahada katika sala. Hapa Mtume anazungumza na Waislamu, anazungumza na watu wenye kuswali swala tano, wenye kutoa shahada katika swala zao ndo anazungumzia. Walioswali na nani na nani hawamo katika hapa. Anasema idha tashahada ahadukum, mmoja wenu akitoa shahada ajikinge na Mwenyezi Mungu na mambo manne. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, la kwanza, wa min adhabi alqabri, la pili, wa min fitnati almahya wal mamati, la tatu, la nne, wa min fitnati almasihi ad-dajjal. Dua hii Mtume akasema, imekuja katika riwaya tofauti, katika riwaya tofauti, moja wapo ya Imam Muslim ni sana hii. Mmoja wenu akitoa shahada, baada ya hapa aombe dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati fitnati al-masihi ad-dajjal. Dua hii ndugu zangu, anasema Abdullah ibn Abbas, Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anatufundisha dua hii kama anavyotufundisha Qur'ani. Jamaa, si tunajua Qur'ani ilivyo? Hapa mtu akija akiswalisha hapa, hata kama imamu vipi, hata wewe na kilemba kinagonga katika dari, lakini akisema katika Fatiha Ar-Rahman Ar-Rahim min al-jinnati wan nas, kila mtu atajijua. Si mnanielewa jamani? Kwa sababu ni nini ile Qur'ani. Sasa Ibn Abbas anasema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu anatufundisha dua hii ya kinga Dajjal kama anavyotufundisha Qur'ani. Tumeelewana? Sio hivyo tu, bali Imam Muslim Ibn al-Hajjaj aliyepokea hadithi nyingi baada ya Bukhari anasema kulikuwa na imam akiitwa al-Imam Tawus katika matabiina, al-Imam Tawus katika matabiina ambaye kapokea hadithi hii. Al-Imam Tawus alikuwa na mwanawe akiitwa Abdullah. Al-Imam Tawus alikuwa mara nyingi anamuuliza mwanawe Abdullah, hal sallaita, umesali? Kama tunavyojua Abdullah sema nimesali. Je, kisha anamuuliza, anamwambia tena, adauta biha fi salatika, umeomba ile dua ya kukinga na Dajjal katika sala yako? Abdullah kama kasahau akasema sijaomba. Imam anamwambia nini? Aidu, rudi uswali tena. Jamani, mnanifahamu sijui? Al-Imam Tawus mwanafunzi wa Abdullah ibn Mas'udi, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, mwanafunzi wa Abdullah ibn Umar, mwanafunzi wa masahaba wengi, hata Abu Hurairah vile. Al-Imam Tawus ni mwanafunzi wa masahaba wengi, amezaliwa mwaka wa 12 Hijiria. Kwa hivyo ni tabi'i kweli kweli katika wakubwa kubwa. Akafa mwaka 106. Amepata elimu na masahaba yote kapata yeye. Anamrudisha mwanawe kuja kuswali mara ya pili ikiwa tu hakusoma dua hii, kwa sababu alifahamu umuhimu wa nini wa dua hii. Na tumeona namna gani Ibn Abbas alisema kwamba Mtume akitufundisha dua hii kama Qur'ani, namna ilivyokuwa nzito. Al-Imam Ibn Hazmi Al-Dhahiri, sio madhehebu yetu, lakini katika muhimu wake ilikuwa ikiwa mtu atasali, ikiwa ataacha dua hii baada ya shahada, basi kwake yeye madhehebu yake sala ile ni batil. Jamaa, mnanielewa? Lakini mnanielewa ndugu zangu? Hii ni kinga ngapi? Kinga ngapi? Barakallahu fika. Ya kwanza kujua sifa za Mwenyezi Mungu. Hii ya pili kujua dua hii ambayo Mtume kafundisha. Thalitha ya tatu, kuhifadhi aya 10 za mwanzo au za mwisho za Suratul Kahfi.
Imekuja hadithi ya Imam Muslim, Mtume amesema ya kwamba man hafidha 10 ayat, atakahifadhi aya 10 za mwanzo, riwaya ya kwanza na riwaya ya pili za mwisho za sura Al-Kahfi. Ukizihifadhi hizi, Dajjal hakuwezi. Bali kama atatokezea na akakujia ukamkabili ukamsomea hizi, basi hakuwezi tena. Suratul Kahfi nafikiri tunaijua, eh? Ukitoka kul huwallahu ya pili yake. Ala, mbona mnacheka jamani? Kama nimekosea mnirekebishe. Ukitoka sura gani? Subhana. Sawa? Suratul Kahfi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba lam yaj'al lahu iwaja. Unasoma moja mbili mpaka qalu rabbana atina min ladunka rahma, kitu kama hivi. Ile ndo aya 10 au za mwisho, au aya 10 zipi za mwisho? Tumeelewana? Wa'aradna jahannama yawma idhin lilkafirina 'arda, hiyo aya ya 100. Alladhina kanat fi khita'in an dhikri, hiyo ni 101 mpaka mwisho kabisa kwa Al-Kahf. Hifadhi 10 hizi au 10 hizi, umepita. Hiyo ni kinga ya tatu. Kinga ya nne, ndugu zangu, kutokana na kiumbe huyu, sukna Makka wal Madina, ni kuishi Maka au Madina, kwa sababu Mtume akasema katika hadithi muttafaqun alayhi ya kwamba Dajjal hawezi kuingia Maka wala Madina. Akifika pale anakuta katika kila ncha ya miji hii miwili kuna malaika kakaa, malaika wamekaa wanalinda, hawezi kuingia. Na Dajjal mwenyewe katika hadithi ya sasa ya Imam Muslim alimwambia Tamim Dari, mimi nitapita kila pahala isipokuwa Maka na wapi na Madina. Mwenyewe anajua, mwenyewe akamwambia Tamim Dari, huko siwezi kuingia, akamwambia. Kwa hiyo njia ya nne ni kuwa katika miji kama hii miwili. Tano, njia ya tano ndugu zangu ni kumkimbia Dajjal. Sisi watu wa karne ya leo tumekuwa ni wajinga mno. Ukisikia pahala kuna tatizo, kuna jambo limetokea, ndio unakwenda ukaone. Mtume akasema hapana, huyu kiumbe si wa kwenda kumuona, kimbia. Ukimsikia pahala akafika, kimbia. Imekuja katika hadithi ya Imran ibn Husayn, Mtume amesema kwamba man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu, mtu ambaye kwamba atasikia kwamba Dajjal kaja amkimbie. Kwa nini? Fa wallahi, Mtume akasema naapa inna ar-rajul, hakika mtu la yatihi, atamwendea. Maana kuna watu wengine, ndio tuache tabia hii, kuna watu wengine wao ile kuwa mtu wa sunna sio kwamba awe yeye hujisifu, mimi mtu wa sunna bana, anakuna hivi ndevu zake, mimi mtu wa nini? Mtu wa sunna. Au wanawake wawili watatu, ndio sunna zetu sisi, tunajuana. Sunna zetu sisi ni kupachika mswaki, kukata kanzu kama sentafu, kufuga ndevu nyingi kama mzee wa Kiidi. Tunajuana sisi kweli. Sunna iwe ni tabia, sio kujisifu. Kwa hiyo Mtume akasema kwa mtu mwingine atajisifu kwamba yeye ana imani kubwa, ende akamuone. Yeye mtu wa sunna babaiki, ende akafanya nini? Akamuone. Tahamaki akifika kule, Mtume akasema kwamba wapi bwana, Dajjal atampiga huku, ampige huku, ampige huku, amchukue moja kwa moja. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu ukisikia habari ya Dajjal, hapana bwana, atakuletea shubuhati ya kumaliza, kimbia. Hii ni kinga ya tano. Ya sita ni kuwa katika al-istiqama. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Watu wawe na nini? Istiqama. Ajitahidi kila siku mtu kujiepusha na khurafati, mambo ya ajabu ya ajabu, mambo ambayo hayana ushahidi, mambo ambayo yanapoteza. Sunna imejaa mambo mengi ndani yake kiasi kwamba huwezi kuzimaliza. Kwa hiyo jitahidi katika namna hii. Hiyo ni kinga ngapi hiyo? Ya sita. Saba, kuna kinga maalum, dua. Imekuja katika hadithi ya Imam Ahmad, Al-Hakim, hata Albani amesahihisha katika sahihi yake Al-Jami' kwamba mtu mmoja alikuwa mjini anataja habari za dini, anasema Mtume kasema, Mtume kasema, Mtume kasema. Kwa hiyo mmoja katika masahaba akamsikia anasema kwamba na atakuja Dajjal, atakuwa na manywele hubukun hubuku, manywele mengi mengi ya uwefu kama tulivyosema. Atakayekumbana, huyu sahaba akasema, atakayekumbana naye amwambie hivi, lasta rabbuna, wewe si Mungu wetu. Rabbuna Allahu, Mwenyezi Mungu wako ni Allah, alaihi tawakkalna, yeye twamtegemea, wa ilaihi anabna, kwake tunarudi, naudhu billahi min sharika, Mwenyezi Mungu atukinge na shari yako. Aseme maneno kama hayo. Umeelewana? Hii ni ya saba. Nane, imekuja katika hadithi ya Abu Hurairah, Mtume akasema badiru bil a'mali, kimbilieni kufanya amali njema. Yaani kila ukiamka asubuhi kimbilia amali njema. Mtume akasema usije ukapata maradhi ukashindwa kufanya mambo yako, usije ukawa mzee ukashindwa, usije ukafa ukashindwa, usije ukawa maskini ukashindwa, usije ukawa tajiri. Wewe kila siku kuwa na hamu ya kurudisha kwa Mwenyezi Mungu. Tisa, na kuna haraka haraka muda umekwisha. Kila Muislamu anatakiwa hasa hasa yule ambaye ana elimu kidogo kafunguka macho, atafute hadithi kama hizi za Dajjal na kisha awafundishe watu wazielewe, kwa sababu katika sifa dalili kwamba Dajjal bado kuja kwake ni watu kuwa wanazungumza kama hivi habari za Dajjal. Tumesema kwa Dajjal kwamba hatokuja mpaka watu waache kumtaja na maimamu na makhatibu waache kumzungumza, ndipo atapokuja. Kumi ya mwisho anasema Imam Safarini katika Mandhuma Al-Aqida, amesema vile vile yanbaghi likulli alim, yataka kila mwenye elimu, kila mmoja katika sisi, aniyabutha ahadithi Dajjal, azitafute hadithi kama hizi za Dajjal azielewe, na kisha azifundishe baina al-auladi wan-nisai war-rijal, akawafundisha nyumbani kwake, hasa watoto wake na wake zake. Kwa nini? Kwa sababu mafuasi wengi wa Dajjal watakuwa ni nani? Wanawake na watoto. Inasemekana mpaka kuna baadhi ya watu wema watakwenda majumbani kwao wawafungie wake zao na watoto wasitoke, Dajjal atafanya atakapokuja. Tumeelewana? Na mwisho kabisa tuwe na ilmu ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hapa duniani Mtume kasema Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana. Katika hadithi imekuja sahihi, hapa duniani Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana, lakini Dajjal utamuona. Ayo macho yako yaliokuwa dhaifu huwezi kumuona, hata mdudu wa malaria huwezi kumuona. Unakwenda hospitali, mimi naumwa naumwa naumwa, unatobolewa, unatolewa damu, umetulia kabisa. Nini? Wataka utazame kwa microscope uambiwe wewe una malaria 3, 4 au 5, na unaamini. Sasa kama macho yako wewe mazuri, si ungeona mwenyewe? Kwa Mwenyezi Mungu huu hawezi kuonekana kwa macho haya, mpaka ukaona kaja kiumbe asema kwamba mimi ndo Dajjal. Hapana, Mwenyezi Mungu amesema hawezi kuonekana. Inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.